Usalimie rafiki yangu. Leo tuna topic inasema, ili Roho Mtakatifu awe rafiki yako na mtu halisi kama wewe ukiongoza, atawala mambo haya haraka. Ili uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu na awe rafiki yako wa milele na halisi kwenye maisha yako, tawala vitu hivi. Kwanza, tawala hasira yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 30 mpaka 32 anakuambia hasira yote na ghadhabu yote tuwe tayari kuvitawala. Lakini cha pili, tawala kutosamehe. Jifunze kusamehe na kuachilia. Jifunze kutokuwa na uchungu ndani yako. Lakini cha tatu, jifunze kuwa mwema na kuwasaidia wahitaji. Jifunze 4, kuacha dhambi na kutembea katika utakatifu. Lakini pia jifunze kutii sauti yake kupitia neno lake, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara mbalimbali za mwili. Unapotii anazidi kukupenda na kujifunua kwako. Lakini kitu cha sita, jifunze kusoma neno lake na kulipenda na kuliishi. Lakini pia jifunze kuomba, kufunga na kukesha na kuishi maisha matakatifu. Lakini mwisho kabisa, mfahamu Mungu, mtake Mungu na nguvu zake na uso wake, zidi kuwa karibu naye, zidi kutafuta maarifa ya kimungu na kuongeza nguvu. Kadi unavyopata maarifa ya kimungu, kadi unavyozidi kupata ufunuo wa neno na kuliishi, ndipo jinsi unapata nguvu kwenye ulimwengu wa roho, na ndipo unazidi kushinda maadui. Na hapo ndipo Mungu anakufanya ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, na watapambana nawe lakini hawatashinda, maana Mungu atakuwepo pamoja ili akuokoe. Soma kitabu cha Yeremia 15:19 mpaka 21 na Yeremia 1:18 mpaka 19. Lakini mwisho kabisa, jifunze kujitenga na watu, vitu au hali au mazingira yoyote ambayo Roho Mtakatifu amekuonya au amekukataza au amekuzuia. Ukifanya hayo ndipo utashinda. Kumbuka Yeremia, amini wa Korinto wa pili 6:14 mpaka 18 anasema toka kati yao na jitenge nao, maana hakuna uhusiano kati ya nuru na giza, hakuna uhusiano kati ya madhabahu ya Mungu na sanamu, hakuna uhusiano kati ya anayeamini na asiyeamini, na hakuna uhusiano kati ya giza na nuru. Kwa hiyo jifunze haya niliyokufundisha, utaanza kuona nguvu ya Mungu ikitenda kazi kupita kawaida ndani ya maisha yako, na hapo ndipo utaanza kustawi kupita kawaida. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.